Habari ya siku nyingi mkuu.
Ah, safi tu. Nasubiri wavuke, unataka nini?
Naona sisi tumepotezana sana mkuu. Kwa hiyo nimekaa hapa kidogo, niko katika harakati kidogo, nikakucheki. Nikasema basi ni fursa nzuri sana ambayo naweza kuitumia.
Wakivuka wakaisha unipati.
Ili
Yaani ukiona tu wamevuka wakaisha unipati.
hapana, unajua sometime unapokutana na mtu waga kuna makusudi ya Mungu. Kwa hiyo kwa sababu ni muda mrefu tujaonana.
Ah, naambie wanaisha.
Haya, okay, sawa. Unajua cha kwanza ni kwamba ukimya wako umekuwa kwa muda mrefu sana, lakini mashabiki zako wanakuhitaji toka ulipotoa ile Miss You Forever. Tumeona kuna ukimya kidogo sasa.
Ukizungumzia tu Miss You Forever inabidi nitoe kabisa na kofia ili nizungumze na mashabiki wangu.
Sio sasa hayo ndio mambo sasa hayo.
Haijalishi watavuka wangapi. Ngoja.
Unajua watu kama ninyi ni watu muhimu sana katika ulimwengu huu, ndio maana yes, aisee ni njema kabisa mkuu.
Ah, hamna shida. Habari ya majukumu hapo. Wakivuka mara nne mimi naondoka.
Hamna neno, hamna neno.
Ehe, niambie.
Safi bwana.
Ah, ndugu yangu, tuko tunaendelea na kuwasaidia watu, tunaendelea kuitetea jamii, tunaendelea kuelimisha jamii, tunaendelea kuburudisha jamii, tunaendelea kutengeneza vitu vipya kila kuitwapo leo. Unajua, ujio wangu na hii kazi, kwanza kazi yenyewe ilikuwa inanigusa moyoni mpaka naifanya, ilikuwa kwenye kiwango cha ulazima niifanye, kwa sababu ukiangalia ile Miss You Forever mwanzo mpaka mwisho utajifunza kitu. Nafikiri kwenye maisha yetu tumekuwa tukitafuta hela, tunapambana, tunafanya vitu vikubwa, lakini mwisho wa siku tukifa, waliobaki si wanagombania. Sasa ile ya kugombania ndo ikawa imenigusa. Baada ya kuona inawaface watu wengi, nikaona tunasaidianaje, ikabidi niwafunulie mhubiri anasemaje. Anasema yote ni ubatili, lazima, kwa sababu mtu bila kuambiwa hatajua. Kwa hiyo wakishajua wanajifunza jinsi ya kufanya. Kila mtu anatakiwa ajitahidi apambane apate kilicho cha kwake ili asije kugombania mali ya marehemu. Unajua hivi tulivyo tunawasumbua marehemu. Mtu ametafuta mali yake aka baadaye anachukuliwa. Akishachukuliwa nyewe mliobaki mnagombana. Ni kama vile alikuwa anawatafutia ugomvi.
Kwa ukimya wako huu wa muda kadhaa ambao umepita, labda ni kipi kilikuwa kinafanyika nyuma ya pazia?
Kama nilivyokuambia, lazima ujifunze, lazima uchukue muda wako kuzunguka kuangalia hao wanaishije, hao wanafanyaje, hao wanafanyaje. Sasa nilikuwa kwenye hizo harakati. Lakini pale kwenye YouTube yangu kuna kipengele cha community. Napenda sana wa kuengage na watu kila siku, kila asubuhi lazima niwe na neno la kuambia. Kwa hiyo nawaomba watu wote wa subscribe ili kuweza kupata hizo community interaction. Hizo ni za kila siku. Lakini napokuja swala la poems, tutakuwa tunaweka kadiri muda unavyoruhusu. Hatuwezi tukaweka leo kesho. Sasa location nitaenda muda gani? Nitaandika kitu kipya, nitaichunguzaje jamii? Kwa sababu siandiki vitu kutoka dunia ya kufikiria. Hapana, naandika kitu kutoka kwenye dunia halisi. Kile ambacho nakiona kinafanyika ndio kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo ni lazima niwe na muda wa kuangalia jamii inaishije, alafu ndo niweze kufanya hicho kitu.
Basi mimi nisikupotezee muda, nikushukuru sana kwa muda wako, lakini naamini next, mimi naamini mashabiki wako wamekumisi sana na kwa vitu vichache ambavyo umezungumza, at least umeweza kuwatia moyo na wanaamini kwamba ujio wako utakuwa ni mzuri zaidi, hasa katika mwaka huu wa 2021.
Jina kubwa hilo. Asante, Umenipotezea muda hapa.
Kwa hiyo mambo yatakuwa ni bie zaidi. Basi nikushukuru sana, pia nikutakie safari njema huko uendako.
Sawa sawa. Fresh.
Yes.
Kumbuka kitu kimoja.
Yes.
Mashabiki zangu, subscribers, followers wanaweza kunipata kwa YouTube Prof Hood tu. Yaani simple like that. Prof Hood unakuwa umenipata, utakutana na vitu vingi, tutajifunza, tutaburudika. Sana sana mimi napenda watu wajifunze kwa sababu kila kunapokucha tunajifunza kitu kipya. Siku kama ya leo hatujawahi kuiona, tumeiona leo. Kwa hiyo jinsi ya kuishi kileo leo tumeweza kuishi. Ina maana kama jua limewaka sana, kwa kutafuta miamvuli, kutafuta vivuli, kesho haitakuwa hivyo. Kwa hiyo tunaishi maisha kama hayo. Kwa hiyo haujui kesho kinakuja kitu gani. Subscribe sasa hivi, kitakapoingia uwe na uhakika wa kujifunza kitu kipya. Tuko pamoja na wapenda sana.